Awali ya yote kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema kuweza kushiriki katika tukio hili la leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini pamoja na hayo, niweze kushukuru pia uongozi wa shule hii ya uongozi Mwalimu Julius Nyerere kwa namna ambavyo umeendelea kuwa kiunganishi cha taasisi mbalimbali, lakini pia kuona umuhimu wa kuendelea kufunza viongozi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Ninakupongeza sana Profesa pamoja na timu yako kwa namna ambavyo umeendelea kuwa msaada mkubwa na kutuunganisha viongozi na kutujenga zaidi. Lakini sambamba na hilo niweze kushukuru zaidi pia na kuwapongeza Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi pamoja na serikali yako kwa kuchaguliwa na kuaminiwa kuweza kuongoza kundi kubwa la wanafunzi katika Chuo Kikuu cha UDOM. Na jambo hili pia ni shukuru pia uongozi wa Chuo Kikuu cha UDOM kwa kuona umuhimu wa viongozi hawa kupata mafunzo. Maana yake uwepo wenu hapa ni kwa sababu chuo kimeridhia na kuona umuhimu huo. Lakini ni vema pia mkatambua kwamba uwepo wenu hapa pia ni si kwamba vyuo vyote vinapata mafunzo ya namna hii. Sasa hili mlione katika namna ya kiupekee sana, na kwamba chuo kinathamini nafasi zenu mlizopata. Na bahati nzuri Profesa, mimi nilikuwa pale chuoni juzi. Nilifika tu pale kumsalimia anaitwa nani yule, ni msaidizi wa VC, madam moja, profesa. Nilipita pale kumsalimia, lakini akanipeleka kwa VC mwenyewe tukazungumza. Na nadhani mlikuwa wakati huo nilitoka kuzungumza naye mkaenda mlikuwa mnaapishwa kitu kama hicho. Nilikuwa pale chuoni wakati huo, nilitizama namna ambavyo walikuwa wanafurahi nyinyi kuja kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuweza kushukuru chuo cha UDOM kuona umuhimu wa kuendelea kuwapatia mafunzo haya muhimu, lakini sambamba na hilo, kwa kuonyesha upekee wake mmeweza kuambatana na viongozi wengine ambao ni timu ya management kushirikiana nanyi katika hili. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo ni lazima pia tulitambue kwa upekee wake. Kwa hiyo ninaomba kwa nafasi nyingine pia nishukuru chuo, lakini na uongozi wa Chuo Kikuu cha UDOM kuona kwamba pengine ninaweza nikafaa kwa mambo tena makuu mawili. Kwanza kufungua mafunzo haya, lakini pia baadaye saa 9 nadhani nitakuwa na nafasi ya kuja kushare experience nanyi katika muktadha wa uongozi. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee kutoka moyoni mwangu nikushukuru sana Profesa, lakini pia nishukuru Chuo Kikuu cha UDOM kwa kudhani kwamba nina kitu ambacho naweza nikazungumza na viongozi wenzangu. Nadiriki kusema hivyo kwa sababu wote ni viongozi, lakini katika nyanja tofauti. Kwa hiyo hilo ninashukuru sana, na mambo mengi nitazungumza wakati ule, lakini kwa sasa kwa sababu ni sehemu tu ya ufunguzi, na baada ya pongezi hizo nataka niwaeleze kwamba hamko hapa kwa bahati mbaya, na ningetamani kila mmoja afahamu hilo kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya, na pengine kama ulikuwa unafikiria hivyo, hiyo dhana uiondoe kichwani, udhani kwamba huko hapa kwa sababu za msingi sana. Na tofauti na hilo ni kwamba kwa nafasi yangu tu kama mkuu wa wilaya na kiongozi wa serikali, nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua mchango mkubwa na nafasi kubwa walizonazo viongozi wa vyuo vikuu, hasa viongozi wa serikali za wanafunzi. Na bahati nzuri profesa amezungumza hapa, ameeleza inafahamika wazi kwenye sensa yetu ya mwaka 2022 tumeona kabisa watu 61 milioni nukta 7, na ukiangalia asilimia kubwa ni kundi kubwa la vijana. Na tunapozungumzia kundi kubwa la vijana, hatuwezi kusahau kuzungumzia vijana wa vyuo vikuu na taasisi za elimu za juu. Na makundi haya pia tunapoyazungumza, maana yake tunawatizama nyinyi kama viongozi. Kwa jambo hili lazima mlione kwamba hamko hapa kwa bahati mbaya, na kwa hakika serikali inatambua hiki kinachoendelea, na kwamba tunatarajia pia kuona mabadiliko makubwa ambayo kupitia kwenu yataweza kuleta tija katika mazingira yenu. Lakini sambamba na hili pia niwakumbushe tu, awali mtangulizi wa kwanza kabisa kuzungumza hapa alieleza na kuzitaja baadhi ya mada ambazo zitafunzwa hapa, na niwakumbushe tu, huenda katika mafunzo haya ukasema mbona mambo haya ni ya kawaida bwana, niliwahi kujifunza nikiwa form 6 huko kabla sijaenda chuo kabisa, au nikiwa kazini, ni vitu vya kawaida. Nataka nikuhakikishie kwamba lolote utakalojifunza hapa ni jambo geni, pengine hata la kukuongezea zaidi. Ndio maana profesa pamoja na uprofesa wake amesema yeye kila siku anaendelea kujifunza. Kwa hiyo nataka muamini kwamba kwenye mafunzo haya yote mtakayojifunza kuna mambo mapya mengi ya kujifunza. Kwa hiyo Tujitengeneze katika modo ya kuelewa na kujifunza. Ukishaweka ile dhana ya kwamba ni ya kawaida na utatoka wa kawaida. Nataka tuondoke tusiwe watu wa kawaida. Maana tujifunze na tutengeneze uelewa. Kwa hiyo hilo ni la msingi ambalo ninataka pia mlifahamu, na nyinyi kwa nafasi zenu ni mambo mengi ambayo mnatakiwa kuyafahamu. Lakini pia jambo jingine la msingi, nikiwatizama hapa ninatizama kwa umri tofauti, na nafahamu kabisa nyinyi mna background. Nikisema kila mmoja asimame azungumze kwa background zake, tutapata story nzuri hapa profesa. Sasa hayo yote na kwa namna mlivyo, nataka mtambue kwamba ni sasa ni kama serikali kamili. Maana tunaye rais wenu hapa, lakini na viongozi wote walioko hapa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema hawa magavana kwa sura ya nchi tungeweza kusema ni wakuu wa mikoa, mna maeneo yenu ya kuongoza ya kufanya kazi. Na la msingi sana, pamoja na mambo mengine tukajifunza, mnaweza ukaona hii chemistry iliyoko hapa nimeipenda sana, ni nzuri. Maanake kuna dhana ya kuheshimiana tu, si kwa umri. Maanake unaweza kukuta gavana ni mkubwa zaidi au pengine huyu ni umri, lakini sasa hapa tunaheshimiana kwa cheo zaidi na kutii mamlaka, na ni sehemu ya mafunzo ambayo mtajifunza. Kwa hiyo tusitizamane kwa umri, tusitizamane kwa nini, tuangaliane kwa vyeo vyetu ambavyo tulivyo navyo hapa, kwa kuheshimiana kila mtu kwa nafasi yake. Kwenye mambo mengi ambayo mtajifunza hapa yanalenga pia si tu kuwasaidia nyinyi wenyewe binafsi, lakini pia ni kujenga career zenu katika maisha yenu. Nataka niseme tu, uliingia mwenyewe kwenye chuo, utaondoka mwenyewe. Pamoja na kazi kubwa ya uongozi huu, nyinyi bado ni wanafunzi. Hili ni la msingi sana na lazima mlifahamu. Nilifuatilia sana kwenye uchaguzi wenu na hata kwenye katiba zenu nimeangalia, ili uweze kuwa kiongozi na kuchaguliwa hasa kwenye competition hizi, ni lazima uwe na ufaulu mzuri katika matokeo yake na historia nzuri. Sasa hili la uongozi haliwezi kusimama kuwa kigezo cha kufeli mitihani yako na masomo. Manake tunapowatizama hatutizami tu viongozi, tunatizama pia watu wenye mfano mzuri katika nyanja ya kitaaluma. Kwa swala la nyinyi kuendelea kuwa wanafunzi linaendelea kubaki vile vile, lakini mnakuwa ni viongozi na ni daraja kati ya uongozi wa chuo lakini pamoja na wanafunzi wote. Lakini mtambue sana kwamba kila kiongozi anaposimama mahala, mara nyingi tunapotaja vyuo vikuu vya nchi yetu ya Tanzania, tunajivunia sana chuo kikuu cha UDOM kwamba Afrika Mashariki kimekuwa ni chuo kikubwa. Sasa hiyo ni sifa nzuri. Kuna vitu mtajifunza hapa kwenye mafunzo haya, vitu vingine vitakuwa ni vya usiri mkubwa kwa maana ya uelewa. Manake kwani kuna shida gani? Tungeweza kumuomba comrade wetu Simba Kalia, lakini pia na viongozi wakaja pale UDOM wakatufundisha haya. Kwa nini hapa? Manake kuna baadhi ya mambo ya msingi tutajifunza yatakayohitaji utulivu wa hali ya juu na usiri wa mambo. Kwa hiyo ni vema pia hayo pia mkayazingatia kama viongozi, na sehemu hii pia ni kipimo chenu cha kuangalia namna gani ambavyo mtaweza kuendelea kuwa mfano mkubwa sana. Sasa mna kazi kubwa pia ya kutengeneza heshima mnapotoka hapa, tuwatofautishe na chuo ambacho hakijapeleka viongozi wake kwenye mafunzo ya sura hii. Tunatamani kila mmoja ataenda kufanya mabadiliko kwenye eneo lake. Mheshimiwa Rais najua ataenda kuunda sijui baraza la mawaziri, lakini magavana mna maeneo yenu, kila mmoja kwenye eneo lake atakuwa na kazi kubwa ya kuendelea kufanya kuhakikisha kwamba analeta mabadiliko makubwa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Ni mengi zaidi kwa upande wangu sana, kwa sababu nimepata mtihani mkubwa pia wa kufungua lakini na kuzungumza. Naweza nikajikuta naanza kutoa mafunzo yangu ya mchana kabla ya sasa, maana yake nitashare mambo mengi na mtanifahamu zaidi. Lakini kwa sasa, kwa sababu pia ya muda, itoshe kusema ninawashukuru sana, na kwa mantiki hiyo sasa nitamke rasmi kwamba ninafungua mafunzo haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.